Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Asanteni sana. Wananchi! Wananchi! Yanga Afrika imebarikiwa kuwa na viongozi ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha timu hii inafanya vizuri wakati wote. Mbele yenu ninaye Vice President wa Young Africans Arafat Haji. Tumpige makofi Arafat. Kulia kwangu ninaye mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Seif Gulamali, tumpige makofi. Kushoto kwangu ninaye Munir Said, mjumbe wa kamati ya utendaji, tumpige makofi. Kushoto kwangu zaidi ninaye Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji. Wananchi, tusikilizane kidogo. Wewe mtoto wa kiume hutakiwi kupiga piga kelele hapa, sawa? Sawa. Sawa. Wananchi, mmetutuma matokeo, tumewawekea makombe matano juu ya meza hapa. Sisi hatuongei ongei, sisi tunatenda. Makombe matano mnayoona hapo yamebebwa na uongozi, yamebebwa na technical staff, yamebebwa na wachezaji wetu, yamebebwa na management. Andre Mtine, Andre Mtine, please. Umeona babu huyu? Huyu babu kwa sura tu, lakini kiutendaji anakimbia kuliko Ally Kamwe. Wananchi, makombe mmeona eh? Kule kwa kimataifa kule tumeteleza kidogo. Mwakani tutakuja tukiwa imara zaidi. Sema Yanga oye! Yanga oye! Mwakani tutarudi tukiwa imara zaidi. Na haya matano haya yatabaki, hakuna mtu wa kutusogeza sisi. Watu wanauliza timu itatetereka, Yanga itabaki kuwa imara. Yanga itabaki kuwa imara siku zote. Atakayeondoka basi anayekuja ni bora kuliko anayeondoka. Yanga oye! Akiondoka aliyekuwepo leo, atakayekuja atakuwa bora kuliko anayeondoka leo. Hiyo ndio falsafa yetu. Hiyo ndio falsafa ya Young Africans. Hiyo ndio falsafa ya wananchi. Hiyo ndio falsafa ya mabingwa. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Wananchi, makamu wa rais anaenda kugombea Zanzibar akipata ridhaa, lakini hataondoka. Nitamkaba. Hataondoka Young Africans. Mimi ninaenda kuomba ridhaa Kigamboni, wana CCM wakikubali. Nia na madhumuni ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha tunaisaidia taifa letu la Tanzania. Kama tumeweza kuisaidia Young Africans kufika hapa, tuna haki na wajibu wa kuisaidia taifa letu. Tuna haki ya kuisaidia taifa letu la Tanzania. Tuna haki ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia mitano! Tena mitano kwa Samia! Tena mitano kwa Samia! Tena mitano kwa Samia! Young Africans inabaki kuwa pale pale wakati wote.
Na wakati tunafanya shughuli nyingine za kutafuta za kuendeleza taifa letu, tutaendelea kuifanya Young Africans kwa bora zaidi ya hapa. Niwahakikishie niko hapa kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Yanga